Unavyoona huku nyuma kwangu kuna wazazi, kuna watoto ambao wamekuja. Tunazungumzia katika ile mifuko ya watoto ya uwekezaji. Kama unavyoona unaweza ukawa unajiuliza imekuwaje kuna watoto ndani, inakuwaje katika mkutano huu wa uwekezaji na UTT watoto wako ndani kama unavyoona, lakini hawa tunazungumzia ni wawekezaji ambao leo hii wanawekeza kwa ajili ya malengo ya baadaye. Mimi naitwa Ali Upuju, kazi yangu ni kuswampa mtaa baada ya mtaa, lakini tunazungumzia tutaswampa hapa hapa katika ukumbi wa JNICC kuweza kikubwa hasa tuweze kuangalia hasa wazazi na watoto malengo yao hasa leo hii mpaka wameweza kuja kufika katika ukumbi wa mkutano wa JNICC. Kikubwa hasa waweze kuja kupata ripoti ya uwekezaji wao. Kama unavyoona watoto wapo, inawezekana wapo na baba zao, inawezekana wapo na makaka zao, lakini kikubwa hawa ni wawekezaji wa leo hii, lakini manufaa yao na faida zao ni za baadaye. Mimi naitwa Ali Upuju, karibu sana na usitoke. Hii ni Kijiwe Mchongo na UTT AMIS, au sivyo? Yes up.
Poa, shikamoo.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Alman.
Alman.
Ndio.
Uko na mama?
Ndio.
Okay. Mama, habari yako?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Naona umekuja na Alman na watoto wetu pia.
Yes.
Umekuja katika mfuko gani wa uwekezaji?
Wa watoto.
Mfuko wa watoto. Na naona watoto kweli kweli. Hebu nyie njoeni kwanza huku tupige story. Maana wanahusika katika mifuko ya watoto. Tuweze kuelewa wanaelewa kwa nini mama yao ameweza kuwaleta hapa. Mambo?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Fahim.
Fahim. Okay. Njoo kaka mkubwa, vipi bwana? Mambo?
Poa.
Mzima.
Ndio.
Unaitwa nani?
Aiman.
Alman.
Aiman.
Aiman. Huyu nani unaitwa?
Alman.
Alman. Huyu Aiman. Okay. Mnajua kwa nini mama amewaleta hapa?
Ndio.
Kwa nini?
Ya mkutano.
Kwenye mkutano. Tuzungumze na mkubwa, njoo hapa. Unajua kwa nini mama amekuja na nyie leo hii hapa?
Ndio.
Kwa nini?
Tunaitwa katika mkutano wa mfuko wa watoto, uwekezaji wa watoto.
Watoto. Uwekezaji wa watoto.
Ndio.
Unaelewa? Okay, mama amewaleta, unajua faida zake, kwa nini amewaleta?
Ndio.
Ni faida kama zipi?
Faida mojawapo na kuanzia udogoni wetu tupo aliyakuwa tupo darasani bado tunasoma, tunaweza kuweka hela zetu na kuwekeza mdogo mdogo hadi tukimaliza shule. Hela zetu zinaweza kuwa kubwa na
Zikawasaidia muweze kuwasomesha, si ndio?
ndio.
Okay, sawa sawa. Na mpaka sasa hivi mama amewafungulia akaunti ina muda gani?
Mi bado hawa ndo wafungu.
Wewe bado hujakufungulia eh? Njoo bwana hapa Iman. Mama amekufungulia akaunti mpaka sasa hivi ina muda gani?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Eh.
Amekuonyesha faida ambazo mnazipata?
Ndio.
Ameonyesha hizo pesa ambazo mnakuja kuwa mabilionea?
Ndio.
Acha bwana.
Ndio.
Kwamba ukifikisha miaka 20 unataka kufanya nini katika pesa yako?
Kuwa mfanyabiashara mkubwa.
Mfanya biashara mkubwa.
Ndio.
Okay. Na wewe hapa shehe wangu, mama amekwambia hiyo pesa yako anakuwekea sasa hivi ukifikisha labda miaka 20 utakuja kufanya nini?
Kufanya biashara.
Utakuja kufanya biashara. Wewe mwoga mwoga sana eh?
Ah ah.
Eh?
Ah ah.
Okay, sawa. Rudini pale kidogo tuweze kuzungumza na mama eh? Rudini kwa pale tuweze kuzungumza na mama. Okay. Mama tusimame hapo. Okay, sawa. Kwema.
Kwema.
Umetoka na watoto wapi?
Bunju.
Bunju.
Yes.
Okay, sawa sawa. Baba yao Simoni?
Hayupo. Ana udhuru.
Yu. Na udhuru. Sawa sawa. We tofauti na mfuko wa watoto, mtakuwa mmefungua mifuko mingine?
Yes.
Kama
Kama liquid na bond.
ambayo hiyo unahusika wewe huko.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Kuna ambaye anayekutazama sasa hivi yuko nyumbani. Inawezekana na watoto kama wewe, ila haamini kitu kinaitwa UTT. Lakini wewe umekuja hapa, naamini kuna imani ambayo iliweza kukuleta. Je, kipi kilichokushawishi ukaweza kuwafungulia watoto mifuko yao? Umefungua wewe mfuko wa ukwasi ambao wa liquid. Kipi? Kuna mtu ambaye shoga yako pale, kuna marafiki zako, kuna wamama ambao wanaamini kupitia wewe, wakikuona watasema kumbe hichi kitu ni cha kweli. Hebu aminishe, kipi kilichokushawishi?
Before na mimi nilikuwa muoga kama wao, siwezi kuongea uongo ya. Lakini kabla sijajiunga nikahakikisha napata details, nafuatilia na kujaribu kuwahoji baadhi ya watu wawili watatu. Ndipo nilipokutana na watu wengine wakanionyesha vidhibiti kwamba wamefungua, wamejiunga huko muda mrefu na wanapata faida nzuri tu. Ndipo na mimi nikaamua nianze kwa kufungua akaunti yangu pamoja na za watoto. Kwa kadri muda ulivyokuwa unaenda naangalia kwa sababu nina access ile kwenye simu kwamba nimeweka kiasi fulani na per day, per wiki nakuwa naona the more zinafanyaje zinapanda. Kwa hiyo nikapenda, of course na mimi napenda uwekezaji, ni mfanyabiashara, kwa hiyo inanisaidia, yani iko vizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Why are you here?
I'm very excited to be here and learn more about how my mom has been investing on me here.
Okay. Okay. Okay.
And I also want to learn more about Watoto Fund and how my money grows here.
Okay.
That's why.
Okay.
It's very nice and I can't wait to see in the meeting too.
Okay.
Yeah.
Okay. Thank you. Okay. Hello, how you doing?
I'm fine.
What's your name?
My name is Brian Warioba.
Okay, Brown. Why are you here?
I wanted to learn more about UTT AMIS, and I wanted to learn about the funds and how does the system work and what do they do.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Sorry. Hey, what's your name?
Uliza Kiswahili tu mwenzangu.
Huyu Kiswahili mambo?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Jema.
Jema. Kwa nini umekuja hapa?
Ha?
Unahisi kwa nini umekuja hapa? Au hujui? Hujui. Nani kakuleta?
Mama.
Mama. Mama yuko wapi? Mama, mama. Just come over here. Mama. Mama, karibu hapa. Shikamoo.
Marahaba.
Mama Jema.
Ndio.
Kabisa. Okay, sawa. Jema nimemuuliza kwa nini yuko hapa, amesema kwamba mama amenileta. Naamini inawezekana labda utakuwa ulimwambia tunaenda katika mkutano unaohusiana na masuala ya uwekezaji katika mfuko wa watoto UTT AMIS, si ndivyo? Jema, mama alikwambia hivyo?
Ndiyo.
Alikwambia hivyo? Okay, sasa labda tuelezee mama, yawezekana kuna baadhi ya wazazi wengine wako nyumbani wanahitaji kuweza kushawishika kupitia kwa Mama Jema. Ungependa uweze kuambia nini?
Mimi nawashauri tu na wenyewe waje wafungue akaunti za watoto kupitia UTT AMIS, kwa sababu kila itakapofikia mwisho wa mwaka ndo kama hivi tunakutana, kuna vikao ambavyo vinaongelewa na kila ukija kuangalia kwenye akaunti yako kuna faida ambayo inaongezeka.
Okay. Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Tunakushukuru sana Mama Jema. Jema, hapa umekuja katika masuala ya uwekezaji, eh? Unafunguliwa akaunti yako ya watoto, akaunti yako kwa ajili ya kukuwekea pesa yako kwa malengo ya baadaye. Umesikia? Si unasoma?
Eh.
Uko darasa ngapi?
Form 1.
Au uko form 1? Uko unasoma shule gani?
Temeke Islamic.
Temeke Islamic. Maana yake kwamba mama anafanya hivyo, anakuwekea pesa ili hata ukija ukifika form 6 unaweza ukajilipia mwenyewe, ukifika chuo unajilipia mwenyewe. Umeelewa? Okay, asante sana Jema. Eh? Okay. Jone, ehe, hapo ni
My name is Ena Finance.
Ena?
Ena Finance.
Ena Finance. Okay, na wewe?
Nuntwa.
Nuntwa. Okay, sawa sawa. Sogeni hapa. Mnajua nyinyi hapa mmekuja kufanya nini?
Ndiyo.
Mmekuja kufanya nini?
Mimi nimekuja kwenye mkutano wa Watoto Fund.
Watoto Fund. Na wewe?
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Baba aliweza kuelezea, sogea hivi. Baba aliweza kuelezea kwamba ukienda UTT au ukienda katika huo mkutano nitawafungulia mfuko wa Watoto Fund unahusiana na nini? Aliwaambia?
Alituambia, mimi aliniambia kwamba huu mfuko unatusaidia katika maisha yetu ya baadaye, na kama sisi wenyewe tunaweza kujiwekezea pesa zetu.
Okay, okay. Okay.
Tukiwa tunaenda shule, wazazi wakiwa wanatugaia pesa. Tuna zile pesa kama tukibakisha, unaweza ukaweka kwenye kibubu. Kikijaa nakuja naweka kwenye hapa kampuni ya UTT AMIS.
UTT.
Ndio alivyonielezea.
Okay, sawa sawa. Kwa ufupi tu, cha kwanza nataka niweze kuwasaidia, si ndivyo? UTT AMIS ni taasisi ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha. Umeelewa? Inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Uwekezaji maana yake unakuwa unaweka hela kidogo kidogo kama katika kibubu kwa ajili ya faida ya baadaye. Umeelewa? Maana yake baba kwa
Au nyingine.
ambapo baba aliweza kuangalia kwamba leo hii akiwawekea nyie hela baada ya miaka 10 nyie mtakuja kuwa na hela nyingi. Ile hela nyingi itakuja itawasaidia nyie katika kufanyaje? Kwenda shule, kujilipia ada, si ndivyo? Maana yake mwisho wa siku kufanya au biashara, umeelewa?
Kazi.
Mwisho wa siku ndo faida ambayo mtakuwa mmeipata. Kwa hiyo mnawashauri nini wale watoto wenzenu kama nyie ambao wako nyumbani?
Tunawashauri wao kama wanapewa hela na wazazi wao, na pia waambie wazazi wao wafungulie akaunti ya Watoto Fund na Miss ehe.
Watoto Fund kutokea UTT AMIS.
Na pia kama nao na pesa zao za kujiwekea, wao wanajiwekea kidogo kidogo, ili wazazi wao wakipata fursa ya kuja kuwekea zile pesa zao ndio ziwe zinakuwa kianzio, ziweze kuwasaidia baadaye miaka 10 kuwalipia ada au kuanzisha biashara.
Tawasaidia baadaye. Mambo mzima?
Safi, habari nzima za kwako?
Alhamdulillah. Mimi naitwa Ali Upuju, sio naitwa nani?
Ali Upuju. Mi naitwa Rahma Faki.
Kwani umeshtuka unasema Ali Upuju?
Inawezekana nakufahamu.
Kweli? Wapi umenisikia?
Tuendelee.
It's okay, haina shida. Tuko live. Wapi umenisikia?
Hapo tutaongea nje ya ukishatoka hapa nitakwambia.
Ushawahi kusikia Ali Upuju? Okay. Nice, haina shida. Rahma Faki. Okay. Okay, sawa, haina shida. Rahma, naweza kuona kwamba yeye ni mmoja wapo watu ambao wamekuja kuwakilisha mkutano mkuu wa mwaka kuweza kutoa ripoti na wawekezaji. Sana sana wewe ni mwekezaji katika mfuko gani?
Sisi tumewekeza kwenye bond na niko hapa naiwakilisha kampuni ya Mayo Microfinance.
Okay, wewe unawakilisha kampuni, sio mtu mmoja. Okay, wow, nice. Okay, labda kupitia kampuni hasa wewe kama ni mwakilishi kutoka katika kampuni yako, sorry?
Mayo Microfinance.
Okay, ya masuala ya fedha, right? Ripoti ambayo imeweza kutolewa na UTT ya mwisho wa mwaka kuhusiana na masuala ya uwekezaji, unahisi umeweza kuridhika na ripoti ambayo iliweza kutolewa?
Of course nimeridhika na ripoti ambayo imetolewa hapa ya masuala ya fedha, ukizingatia kwamba hapa wengi walioelezea wana utaalamu wa kuhusu masuala ya haya. Kwa wametuelezea kiundani zaidi, kila mtu amepata kuelewa anapataje faida, faida inakuwaje, ameelezewa. Ambaye hakuelewa amepewa pia nafasi ya kuja kuuliza swali na kufika pia ofisini physically kupewa maelezo zaidi.
Kuuliza swali.
Naitwa Karoli Margwe.
Okay. Nani?
Karoli Margwe.
Margwe.
Karoli Margwe.
Okay. Umetokea wapi mzee?
Nimetokea Manyara nyumbani.
Manyara.
Ila anasoma hapa chuo kikuu cha sayansi na shirikishi la afya Muhimbili.
Wapi? Muhimbili, uko Muhimbili. Mwasi pale.
Ndio, mwaka wa pili.
Okay. Uko mwaka wa pili. Wewe ni mwekezaji
Ndio, mimi ni mwekezaji wa Bond Fund.
au wa bond fund?
Yes.
Wow, nice. Nani ambaye aliweza kukushawishi leo hii, ndugu yangu umeweza kuja ukaona hapana, sehemu salama mimi ya uwekezaji kama kijana mwanafunzi, sehemu salama ni UTT?
Nimepata nafasi hii kushirikishwa na semina moja ya UTT AMIS. Nilishiriki ile semina, nikapata elimu na vijana wengine tukafika pale, tumekutana wengi, wakapewa semina, tukaelewa na tukajiunga na UTT AMIS.
Okay. Na toka uanze kujiunga mpaka sasa hivi una muda gani?
Sasa hivi na miaka miwili.
Miaka miwili.
Ndio mfuko wangu sasa hivi na Bond Fund na Ukwasi.
Na mfuko wako huu mmoja lakini. Na ukwasi tunazungumzia liquid.
Miwili. Yes.
Okay. Sawa sawa. Na hii yote ulijiunga kwa wakati mmoja au kuna ambao ulioanza then ukaja mwingine?
Nilianza kwanza na Bond Fund.
Okay,
Bond Fund, nimeanza na Bond Fund. Baadaye nikakaa miezi mitano, nikaona ngoja nifungue na Liquid.
na liquid. Kuna kitu ambacho kilichokushawishi ulifungua bondi ukaja ukafungua na liquid?
Liquid nimemfungulia kwa ajili ya maisha ya siku zingine, ile faida ninayopata na hiyo kule kwenye Liquid.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Leo hii umekuja katika ripoti ya mwaka masuala ya uwekezaji. Unahisi umeweza kuridhishwa na ripoti ambayo imeweza kutolewa wewe kama ni mwekezaji?
Of course kwenye ripoti tuliyopewa leo, kiukweli ripoti ilikuwa nzuri. Walitupa ripoti ambayo tumeridhika kwa hali na mali na tukaona ni sehemu salama. UTT AMIS iko vizuri.
Yaani kwa mfumo wa sasa hivi kitu kama hichi ni kizuri kuwekeza kwa mtoto, kwako mwenyewe binafsi, kina manufaa. Sio unaenda unaweka hela kwenye simu inakaa tu, matokeo yake inakatwa. Lakini ukiinvest kwenye kwa mfano hii UTT, baada ya mwezi unaona faida. Baada ya mwezi unaona hela ina grow. Sio kwamba umeweka hela kwenye kibubu, hapana. Na washauri waje wa invest, wataona matokeo mazuri.
Okay. Kwa kuna baadhi ya watu leo hii wanaamini bado kuweka pesa katika kibubu, lakini vile vile inakuwa haizalishi, inakuwa unachokiweka ndicho unachokipata, au inawezekana vile vile panya akala.
Wafanye hichi ndo kibubu chao.
Kibubu ambacho kina faida ndani yake
Yes, kina faida ndani yake. Hichi ni kibubu kizuri, hata kama kwenye biashara pia ni kizuri. Kama unafanya biashara yako unasema kwamba faida yangu naomba na ehe nayoipata, una invest.
unaoipata.
Uki-invest unapata faida nyingine pia. Kwa hiyo unakuwa na biashara ambayo umekaa na biashara ambayo unaifanya.
Kiukweli niwaambie marafiki zangu, wazazi wangu, UTT AMIS ni shirika la serikali ambaye liko kisheria na linasimamiwa na serikali na ni sehemu salama, haina mambo yake yote yamenyooka. Niwaambie mje mjiunge, na faida mimi mwenyewe nimejionea na furahia kukaa UTT AMIS.
Naam, niko na maafisa kutokea UTT. Mambo.
Poa, habari, salama.
Mzima. Unaitwa nani?
Naitwa Paskazia Charles.
Okay, dadangu, karibu. Mambo?
Poa, mambo mzima.
Mzima. Unaitwa nani?
Naitwa Zulfa.
Umependeza. Zulfa, right? Tumalize ndugu yangu. Kwema?
Kwema, habari?
Mambo yanasemaje?
Salama.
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 Ningependa sijajua, labda tuanzie kwa dada yangu hapa, turudi tena. Kuanzia siku ya kwanza, ya pili, leo hii na siku ya tatu ambayo ni hitimisho. Mwitikio kwa wawekezaji kiujumla, tunazungumzia Tanzania kwa sababu kuna baadhi ya watu wameweza kutokea mikoa mbalimbali. Mwitikio mmeweza kuupokea vipi nyie kama maafisa kutokea UTT?
Kwa kweli mwitikio umekuwa ni mzuri na tunafurahi kwa sababu Watanzania wengi wamekuwa na wanaweza kupata knowledge ya uwekezaji, lakini pia mwitikio kwa kweli umekuwa mkubwa. Kwa hiyo tunafurahi kwa sababu tunaendelea kukua zaidi na natumaini pia wengi tutaweza kuwafikia.
Okay, sawa sawa. Nirudi hapa kwa dadangu nije. Unaitwa nani ulisema?
Zulfa.
Zulfa. Kuna changamoto yoyote ambayo tuliweza kuipitia wakati tunaamini kuna baadhi ya wawekezaji tofauti tofauti, kuna wazee, kuna vijana, kuna watoto kama leo siku yao ya watoto katika mfuko wao. Kuna changamoto yoyote ambayo nyewe kama maafisa mliweza kupitia ukasema hii kweli tulipata changamoto, lakini katika namna ya kawaida?
Hapana, naona kila kitu kimeenda sawa.
Okay.
Changamoto kubwa ambayo tumeipitia na tumeichukua kama ni moja ni challenge ambayo tunaenda kuiboresha ni kwamba kuna wale ambao wenzetu ni special groups, wale ambao wana matatizo ya kuona ya wameshindwa kwenye zile kalablasha zetu actually wameshindwa kupata zile ambazo zina maandishi yao moja kwa moja.
Sawa sawa. Okay. Okay.
Kwa hiyo tumeiteka as a challenge na tunaenda kuifanyia kazi. Hope mwakani tutakuwa na maboresho zaidi, lakini kwa group zingine na wengine ambao tuko vizuri, kila kitu kimeenda sawa, tunashukuru.
Okay, sawa. Swali langu lije hapa. Ripoti ya mwaka jana na ripoti ya mkutano wa mwaka huu, umeiona utofauti ulikuwa uko vipi hasa na mwitikio kwa mwaka jana na mwaka huu?
Sawa.
Na vile vile yawezekana sijui nitakuwa nimekuuliza swali ambalo liko ndani au liko nje. Kuna kitu ambacho niliweza kukipata ni kwamba katika ile wastani wa asilimia faida katika mifuko mbalimbali kwa mwaka huu, inawezekana UTT imefanya vizuri sana kwa sababu hakuna wastani uliopungua faida ya asilimia 12 kwa chini. Yawezekana ni katika mwaka ambao ni wa kipekee au huwa inatokeaga?
Sawa, asante. Kwanza mara nyingi sisi faida zetu zinazopatikana ni matokeo ya kile ambacho kinatoka kwenye soko. Na ni kweli kabisa kwamba mwaka huu wa fedha ambao umepita tumefanya vizuri sana katika mifuko yetu yote sisi tulionayo, hakuna mfuko ambao tulipata faida chini ya asilimia 12. Na lengo letu kubwa mwisho wa siku ni kuweza kuhakikisha kwamba wateja wanapata faida ambazo ni nzuri. Yes. Kwa hiyo tukiona namna hiyo kwetu inakuwa ni furaha, kwa sababu leo lengo ambalo tupo nalo pamoja kama UTT AMIS ya kuhakikisha kwamba wawekezaji wetu wanapata faida ambazo ni shindani nzuri katika soko limefanikiwa. Lakini pia kuhusiana na habari ya tofauti ya mwaka jana na mwaka huu, kwanza tofauti ni ukuaji. Ukuaji umekuwa ni mkubwa sana. Mpaka mwaka wa fedha tulivyomaliza tumekuwa na zaidi ya total fund size, yani jumla ya uwekezaji ukiwa na thamani zaidi ya trilioni 2.2. Unaweza ukaweza kuona uwekezaji huo ya jinsi ambavyo umeweza kukua kwa kiwango. Lakini pia mwamko umekuwa ni mkubwa sana. Tumeona kwamba kumbi kubwa imejaa, tumekuwa na kumbi nyingine ya nje, tumekuwa mpaka watu eneo lingine. Hii inaonyesha kwamba jinsi gani ambavyo watu wana mwamko. Lakini hao ambao watu wameona na ana kwa ana, tuna wawekezaji wengine ambao wameshiriki kwenye mkutano kwa njia ya mtandao. Yes, ambao walikuwa nje ya nchi, wengine hapa hapa. Yes, kwa hiyo tumekuwa na kundi kubwa, idadi kubwa. Kwa hiyo kwetu tunaendelea kufurahia na tunaendelea pia kuwakaribisha watu wengine zaidi na pia kuwa mashuhuda kwa watu wengine. Wanasema kizuri kula na nduguyo. Yes. Na sio na nduguyo tu, kula na mwenzako siku hizi. Yes, kwa hiyo tunawakaribisha tuweze kunufaika kwa pamoja kwenye uwekezaji huu wa pamoja. Hii sio kwa ajili ya mtu yoyote, ni kwa ajili yako ambaye unanitazama na kuweza kuniangalia. Asante.
Okay, asante sana. Dada yetu naye ni afisa kutoka UTT. Mdau. Dada, karibu. Okay, ni mmoja, tuko na mmoja wa wadau kutoka TTCL. Utaweza ukatuunganishia doti. We kama ni mdau, uunganishaji wa UTT na TTCL uko vipi?
Okay, kwa majina anaitwa Violet Mshiu, natokea TTCL kitengo cha T-Pesa. Lengo kuu la sisi kuwepo maeneo haya hapa ni kuwaelekeza wawekezaji namna ya kununua vipande vya hisa vyao kwa kupitia T-Pesa. Yes. Kwa hiyo nawashauri wawekezaji wanunue hisa zao kupitia T-Pesa. Yes.
Okay, asante sana.
Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imenifikia na Rahma Faki kutoka Mayo Microfinance.
Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imenifikia. Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imenifikia.
Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imenifikia.
Naam, ni moja kwa moja kutoka katika ukumbi za kubwa kabisa, tunazungumzia JNICC, ukumbi ambapo ziko hapa mkoani Dar es Salaam, Posta jijini Dar es Salaam. Bwana, mimi naitwa Ali Upuju Kuntunye Kidimdim Mwandila. Ndio kuna baadhi ya watu wameweza kutoka mikoa mbalimbali kuja kuweza kupata ripoti ya masuala ya uwekezaji ya mwisho wa mwaka. Je, faida gani ambazo wao wameweza kuzipata katika masuala zima ya uwekezaji? Lakini mwisho wa siku na uhakika kabisa kuna vitu vingi hasa ambavyo wanaweza wakawa wameondoka navyo, kwa sababu tunapata ripoti kabisa ni kwamba kwa mwaka huu faida ambazo zilizoweza kupatikana tunazungumzia ni wastani wa 12% kwenda juu. Kwa maana yake hakuna wastani wa 12% kushuka chini. Kwa hiyo faida maana yake itakuwa ni mwaka mzuri kabisa kwa wawekezaji ambao wataweza kuwa wamepata faida zilizoweza kuwa nzuri kabisa katika masuala ya uwekezaji. Bwana, mimi naitwa Ali Upuju Kuntunye Kidimdimu Mwandila, namaliza hapa siku ya tatu kabisa. Tutakuwa hatuna mengine, lakini tutazidi kuswampa mtaa baada ya mtaa. Nilisema kwamba mikoani tunakuja na tutakuja kweli kweli. Bwana, nyuma ya kamera Cosmas Mtumbadest. Bwana, bye bye.